Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Mimi niwe tofauti na concept moja ambayo imezagaa sana na watu wanaipenda mno, mpira biriani, mpira sambusa, mpira nini. Of all the vyakula, of all the meals, yani katika vyakula vyote hakuna chakula bora kama dona na unga wa muogo. Kwa hiyo wewe ukisema unajisifia kula mpira wa biriani, maanake ni mpira wa kawaida ambao inawezekana usiwe very competitive, ni very entertaining, lakini usiwe na impact zaidi. Kwa hiyo tutoke kwenye hizi dhana za kutumia maneno na kujaribu kuaminisha watu kwamba unaweza ukawa na kitu bora kwa kutumia msamiati fulani.
Siri yake nini sasa?
Hizo zibaki ni terms, lakini when it comes kwamba timu inakwenda kiwanjani, basi nafikiri kila mmoja anaweza akastahili kuona competitor yote au mpinzani yuko mbele yako ana uwezo. Tumeona mechi iliyocheza Polisi leo. It was an open game. Licha ya kwamba Yanga alikuwa na shida zake, wana mwalimu mgeni, Polisi alikuwa na weakness zake kwenye striking force, lakini unaweza kuona mpaka dakika mwisho usingeweza kujua kirahisi Polisi ni nani, Yanga ni nani. Na hiyo ndio inaleta value ya ligi ya Tanzania. Ni sahihi kwa sababu alikuwa anacheza na timu yenye uwezo, lakini kumbuka wamekosekana wangapi kwenye kikosi cha Simba. Ndio maana mimi napenda kuzungumza mara nyingi, tunaposema kikosi kipana iwe na maana, iwe na thamani, kwa sababu Chama na mchango wake na mwingine ambaye akwenda na mchango wake. Lakini all in all, kwenye ligi lazima unapaswa ujue kuna mazingira ambapo itatokea wachezaji hawatacheza. Leave alone kwamba Chama hakuwepo, tumwambia ameenda kwao, sijui na wao. Lakini kuna siku atakuwa pale ndani ya Simba anaumwa, hachezi, kama ambavyo tumeona leo Yanga. Karinyo yupo lakini anaumwa kucheza, unategemea kufanya kitu gani? Kwa hiyo kwenye football lazima tunapokwenda kwenye registration, hasa unaposajili, uwe na akili ya mbali. Usifikirie kukaa na majina kwamba always atakuwepo. Mechi 36 ni nyingi. Kwa mimi kufungwa kwa Simba sababu sio Chama, na kama ingekuwa sababu ni Chama wangepigwa 5, lakini wamepigwa bao moja. That means ile weakness ambayo wametumia Prison ni ile ile ya mpira wao. Wamefanya marking nzuri, wamekuwa ni nidhamu ya kutosha ya mbinu kwenye kukaba, nidhamu ya kutosha kwenye ufundi. Mwisho wa siku Simba akawa hana namna ya kufanya kum outsmart Prison. Kwa hiyo nasema tujaribu kwenda na hizi nadharia. Unaposema kikosi kipana, maana yake ni watu wote ambao wana fit kwenye rotation waweze kucheza. Lakini kama una kikosi kipana lakini hawachezi, siku akikosekana unasema fulani kucheza, then you don't qualify. I deserve kusema ni kikosi kipana. Kikosi kipana leo haupo, mimi naingia. Mimi na tofautiana kidogo, lakini at least ninaonekana kwamba niko kwenye timu na timu bado inaonekana kuwa na balance.